Kwa majina mimi naitwa Frank Peter Ndunguru, ni mkurugenzi wa Wailes, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa michezo ndani ya wilaya yetu. Kupitia hiki ambacho kimefanyika, ni dhahiri lazima tumpongeze mkurugenzi kwa hiki ambacho amekifanya. Ametuunganisha watu wengi sana hapa ndani ya halmashauri yetu na ndani ya wilaya yetu. Ni ngumu sana kwa watumishi au watu wazima kukusanyika pamoja kufanya hiki ambacho kimefanyika hapa, lakini kwa timu yake mkurugenzi pamoja na management nzima wameamua kukifanya hiki na kutanisha hapa. Kiukweli michezo ni afya na mmeshaona hapa, lakini ni msii tu, hata kama kwa mwezi mara moja tu tunakifanya, kwa sababu pia kinatufanya hata akili zetu zinakuwa active. Ukiangalia muda mwingi tunakuwa busy na majukumu Jumatatu mpaka Ijumaa, wengine mpaka weekend, lakini kwa hiki ambacho amekifanya kitafanya pia hata afya yetu inakuwa vizuri, hata uchangamfu wa akili unakuwa uko vizuri. Nimpongeze sana, lakini kwa kuthamini michezo na hiki alichokifanya, sisi kama Wailes tumeamua tumletee zawadi ndugu yetu mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Mbinga DC, ndugu yetu Joseph Kashushura. Basi kwa niaba yake ni muombe afisa michezo wetu ampokelee hii zawadi ikiwa ni ishara ya upendo kutoka kwa Wailes, na hiki ambacho amekifanya ni ishara kubwa sana ndani ya jamii yetu kupitia michezo.
Washiriki wa bonanza hili 25 26, waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Mbinga DC, lakini pia wataalamu wetu wa halmashauri ya Mbinga DC wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya Mbinga. Mimi niliyesimama mbele yenu nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye yeye amefanyika chachu kubwa ya michezo katika nchi yetu. Hakuna asiyejua tangu ameingia madarakani amekuwa kinara katika kuhamasisha michezo, na ndio maana sisi kama halmashauri ya Mbinga DC tunafuata nyayo zake kuhakikisha kwamba tunafanya mabonanza makubwa kama haya. Michezo inaunganisha jamii, lakini michezo inaboresha afya, michezo inatengeneza mahusiano baina familia na familia, lakini kati ya ndugu na ndugu, kati ya rafiki na rafiki, ili kuwafanya watu kukaa pamoja. Kazi na utu,
Tunasonga mbele.
Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii pia kumpongeza mkurugenzi mtendaji pamoja na wataalamu kwa hamasa hii kubwa ambayo wameifanya. Inawezekana halmashauri yetu ikawa ni mfano wa halmashauri zingine. Inawezekana kabisa halmashauri yetu ikawa ni mfano wa kuigwa na halmashauri zingine nazo zitafanya mabonanza kama haya. Kwa hiyo imani yangu kama mwenyekiti wa halmashauri, kuanzia sasa sisi madiwani na wataalamu ni ndugu. Sisi madiwani na wataalamu ni marafiki. Tutakuwa na mahusiano mazuri hata katika kukuza uchumi wa halmashauri yetu, kwa maana ya kutekeleza miradi ile mikakati na matumizi sahihi ya fedha za serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wale wataalamu wa halmashauri ya Mbinga DC kwa kutuunga mikono, lakini pia pamoja na wale wote wananchi wa kawaida ambao wameamua kutuunga mkono kwa kushiriki matamasha haya. Na sasa tamasha hili liwe ni tamasha ambalo ni la kwanza, lakini ninawashauri wakurugenzi kwamba iwe ni mara kwa mara, iwe ni umoja ambao utakuwa endelevu. Kazi na utu, Baada ya hayo machache, imani yangu kwamba mchezo huu utakuwa ni wa amani.
Tunasonga mbele.
Sitegemee kuona diwani amevunjika mguu au mtaalamu amevunjika mguu. Tutacheza mchezo mzuri, na kama itawapendeza tucheze mpira kama Yanga, hasa waheshimiwa madiwani, ile staili ya Yanga, timu ya Yanga, basi na ihamie kwenu, mchezo mzuri, chenga nzuri na magoli mengi ya kuzidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya maneno haya machache, nitamke kwamba sasa bonanza hili nimelifungua rasmi. Asanteni sana.